Shule hii ikarudishwa IPC. Sasa kama IPC Waislamu makafiri, ikarudishwa IPC kutoka kuwa shule ya mtu. Haya mambo mawili bwana, atakufa mtu. Sasa pilika zote, kampeni, mikutano ya usiku na slogan zikaanza, tunakomboa shule zetu, IPC imepola, tumekomboa. Ukweli hausemwi. Ukweli mtu angesema jamani, tumenyang'anywa wadhifa, nyinyi shauri yenu. Sasa na wale waliozoea kufadhiliwa akienda tena, nikopesheni zile 200,000, hatukopeshi sisi. Nyinyi mnaacha shule imepolwa na IPC, halafu mnatuomba sisi, hatukopeshi. Sasa na mfadhiliwa naye anaingia mtaani, shule zetu, shule zetu. Hizi shule zamani zilikuwa kamati kuu, sasa zimetoka kamati kuu, tunataka zirudi kamati kuu. Na wahurumieni maskini msemaji wala hajui hizi shule hata kwenye kamati kuu hazikuwako. Miza likalishwa kama cassette, anatoa hivyo hivyo, hajui hata kama kamati kuu hizi shule hazikuwako, zilikuwa ni mali ya mtu na swahiba wake. Na we mtu wa kamera usifanye editing ukakata maneno. Toa CD kama ilivyo na wape Waislamu CD hii. Usikate ukanipachikikia mambo yako na utanikoma.
Huu mgogoro, isipokuwa ilikuwa ni wewe umalize mgogoro huu, ungekuta tumeshakatana mapanga na THAQIB hii na Nyasaka hii, kwa sababu uwezo wa kwenda pale tukakaa mpaka kesho upo, lakini tuliheshimu tukakusubiria wewe. Sasa ustadhi, kwa kweli tunaomba utumie busara zako ambazo umefundisha ndani ya miaka 16 ukawaandaa vijana wa Kiislamu, THAQIB ikae kama ilivyokuwa. Tofauti na hapo, hata kama wewe utaenda, sisi tutakufuata popote utakapokuwa ili tujifunze. Takbir. Tutakufuata ili tujifunze, lakini pale hiki kituo tumemwachia nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabla ya yote nikukaribisheni katika ukumbi, lakini pia tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kufika. Waislamu, mkutano wetu huu tunatarajia utaongozwa na nukta tano. Nukta ya kwanza itakuwa ni kwa pamoja tutasoma Suratul Fatiha kwa ajili ya ufunguzi. Nukta ya pili itakuwa ni utangulizi. Nukta ya tatu itakuwa ni nafasi ya ustadhi kuongea na Waislamu, na nukta ya nne itakuwa ni maswali na majadiliano kama itakuwepo. Alafu tano, inshallah tutafunga kikao katika nukta hii au mkutano. Kwa hiyo pasina kuchukua muda mrefu, tusome Suratul Fatiha kwa maneno ya kufungua. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du.
Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wana THAQIB, kwanza nirudie kutoa shukurani zangu za dhati kabisa kwa michango yenu na kwa dua zenu na kila juhudi mlizozifanya katika matibabu yangu. Napenda kukushukuruni sana, na sote tuombeane kwa Allah tujalie kila la kheri na afanye sahari mambo yetu. La pili, napenda kuwashukuru kwa dhati kabisa na kuwapongeza wajumbe wa tume. Paliundwa tume hapa ya kuchunguza chunguza mambo yetu na ikatoa ripoti. Napenda kuwashukuru na nawapongeza sana. Ripoti ile nilivyorudi nimeisoma yote. Ni ripoti nzuri sana na nawashukuru kwa subira yao pamoja na migogoro iliyowakuta katika tume hiyo. Na wenyewe Allah wajalie kila la kheri na awafanyie wepesi mambo yao. La tatu, napenda kusahisha kidogo. Mimi sina matatizo na wanadarasa wa THAQIB. Si mgogoro wa Ustadhi Ilunga na wanathakibu, si kweli. Ni mgogoro wa wanathakibu na viongozi, sio wanathakibu na Ilunga. Mimi sina mgogoro na wanathakibu, ni mgogoro wa viongozi wa THAQIB na hasa hasa viongozi wa kamati kuu ya THAQIB wana mgogoro na waumini wa THAQIB. Sijui imeeleweka hiyo? Hii ndio anwani ya sawa na ndio anwani sahihi. Msiondoke hapa mkasema bwana kuna mgogoro wa Ilunga na wanathakibu. Mimi sina mgogoro na ninyi bwana. Kikao cha tarehe 16 Desemba mwaka jana ndicho kikao mimi nilihudhuria kabla ya kwenda kwenye matibabu. Waliokuwepo walikiona kile kikao, ilikuwa ni waumini na kamati kuu, waumini na kamati kuu, mpata mpataye, haikuwa Ilunga na waumini. Sasa ningependa kulisahisha hilo. Huu bwana ni mgogoro wa waumini na viongozi wa THAQIB na hasa hasa kamati kuu. Napenda kushukuru kwa anwani ya mwenyekiti kwamba kikao hiki ni mwendelezo wa kikao cha tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka huu. Tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka huu mimi nilikuwa bado niko India nikimalizia malizia matibabu. Lakini mlipomaliza kikao kesho yake, yani tarehe 7 kwa saa za India ilikuwa saa 4 asubuhi, nilipata muktasari wote wa kikao. Kuna mtu alinipigia simu kwa saa nzima akinieleza kikao cha suluhu kilivyokwenda. Bahati mbaya nilikuwa kwenye usafiri wa bajaji, natoka sehemu ninayoishi India na kwenda sehemu ya Waislamu, lakini tuliongea vizuri na nikamuelewa. Katika kikao kile mimi ni mmoja wa watu niliyoshutumiwa sana. Mimi Ustadh Ilunga ni mmoja wa watu niliyoshutumiwa sana. Kuna watu niliwapa kazi za conspiracy, za njama. Yani kikao kilikuwa cha kila mmoja atoe alionayo. Sasa nyinyi mnaupita bwana, mnaniharibia concentration. Piteni, piteni, kuna nafasi huku, piteni ili nikiendelea. Kwa hiyo afwan. Kwa hiyo katika kikao cha tarehe 6 nikashutumiwa sana mimi kwamba mimi bwana ndiyo chanzo cha migogoro ya THAQIB.
Na wengine maskini wakafikia kuiambia tume, Ustadhi Ilunga ameamua kula vifaranga vyake. Sitaki kurejea shutuma, ni nyingi juu yangu, nyingi sana. Nimeshutumiwa mpaka kwa wakubwa wangu Dar es Salaam, nimeshutumiwa kwenye vikao vya ndani, nimeshutumiwa mtaani, nimerudi niko mitaani, watu wanasema bwana, mgogoro wa THAQIB ni Ustadhi Ilunga. Kama hii misconception mlioisikia sasa hivi kwamba ni mgogoro wa Ilunga na wanathakibu badala ya mgogoro wa wanathakibu na kamati kuu, ni misconception. Sasa watu wanavyosema ni Ilunga sijui na Ustadhi Mshumba wanagombania uamiri, wanagombania nini. Nikashutumiwa sana. Sasa kikao cha tarehe 6 maazimio yake nadhani mwenyekiti ameyaeleza. Sikuwepo, shutuma zile sikuwepo, ikawa akija na yeye tutampa nafasi aeleze na yeye tumsikie. Na mimi mgogoro yote inaanza, nilikuwepo kikao cha tarehe 16 Desemba mwaka jana, sikuhudhuria kikao kingine chochote ila kile cha juzi cha kuwashukuru kwa misaada yenu na hiki. Na nadhani hiki kwangu kitakuwa cha mwisho, sintopata nafasi ya kuongea na ninyi tena. Unaona? Kwa hiyo ni cha mwisho hiki, sijaongea tena kikao kingine. Sasa kikao hiki bwana ni kujibu shutuma. Nimeshutumiwa na mimi nisimame nijibu shutuma. Huyu muongo, muongo, leta hatubu ruhanakum in kuntum sadikina, uongo. Sasa si wengine hatukulelewa na Uswahili Swahili bwana. Bahati nzuri hata mzee wangu wa kusoma lakini hakuwa Mswahili Swahili, leta shahidi yako, leta nini. Kama Muislamu unatakiwa kuwa mkweli tu mapema, kwa sababu unaamini akhira, unaamini yauma tubra sarairu. Sasa utatudanganya sisi, lakini siku ya kiyama uta. Lakini nilichogundua, watu wengi hawajui kiini cha mgogoro. Wengine Ustadhi Ilunga, wengine wanagombania mapesa, wengine sijui hivi. Lakini what really happened, kumetokea nini mpaka tukafika hapa tulipofika? Mimi sijibu zile shutuma, lakini nataka ukiondoka hapa ujue mgogoro huu mpaka kuwa hivi ulivyo, kumetokea nini hapa mpaka kukawa hivi kulivyo. Na bahati mbaya, sijui kwa Mwenyezi Mungu kama ni bahati mbaya ama bahati nzuri, ni kwamba mgogoro unaanza mimi naugua. Na huu mgogoro ni moja ya jambo limechangia sana kuumwa kwangu. Watu wanaokumbuka mkutano wa tarehe 16 Desemba, zile vurugu zilizokuwa, kamati kuu ipigwe chini, utoke toka. Ilikuwa mimi hamkujua inavyoniunguza moyo. Baada ya pale hali ikawa mbaya sana. Taeleza. Nilikuwa tayari naumwa, lakini mkutano ule ulizidisha. Ni katika mikutano iliyoniingia sana moyoni. Nikajiuliza, ni THAQIB hii ninayoijua imefika hivi ilivyo? Lakini bahati mbaya mgogoro unatokea, mimi naumwa, na ni muda mfupi nikaanza kulazwa CF mara mbili, baadaye nikaondoka kwenda Dar es Salaam, nikaondoka kwenda India. India nimekaa miezi 8.5. Napata kila ukicha simu zinapigwa, zinapigwa, fukuto fukuto, wanaonea huruma. Sasa bwana tunge, nawauliza kuna nini? Ukasema we ugua tu kwanza utayakuta. Wengine wananieleza what really happening, kinatokea nini nikiwa hospitali na nini. Kwa hiyo nilikuwa napata kadri siku zinavyoenda napata maelezo nini kinatokea, lakini nasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi wa yote, anajua kwa nini mgogoro huu unatokea na mimi nasafiri na kwenda India. Yeye anajua zaidi. Alikuwa akiniepusha na nini, ama alitaka niondoke nijionee mwenyewe. Na kwa kweli nimejionea Waislamu. Kipindi ambacho sipo Kinyamwezi, tuna neno tunasema watu wamejiagalula, wamenisema walivyoweza kusema, wamenitukana walivyoweza kunitukana, wamenichamba walivyoweza kunichamba, wamenisingizia sipo.
Sasa narudi hapa nyumbani Mwanza, unasikia watu wanaanza kuuliza, karudi, anatembea. Sasa unataka arudi kiwete? Anatembea ndio. Sasa unataka arudi kiwete bwana? Karudi ndio, anatembea, anakimbia. Angeambiwa yeye ndio anakimbia, mtu angeweza anapaa juu. Sasa what really happening? Mgogoro mkubwa, maneno, matusi, kashfa. What really happened? Kulitokea nini? No. Thaqib ni taasisi ilikuwa inakwenda katika ustawi mkubwa sana. Sijui wanathakibu wenyewe walikuwa wanapimaje. Wangepima vizuri na wakajua vizuri projection ya taasisi ilikokuwa inakwenda, wasingeruhusu hali hii itokee. Napata wasiwasi hakukuwa na vipimo vizuri vya kujua projection ya hii taasisi inakwenda wapi. Ndio maana hakuna mtu aliona thamani ya hiki kitu akaruhusu itokee vurugu vurugu tu, vurugu vurugu, potelea mbali litakalokwenda kukwamia na likwame huko huko. Lakini Thaqib kilikuwa ni kituo cha mfano, kilikuwa kinaanza, kilikuwa kijafikia ustawi, kilikuwa kinaanza kuwa ni kituo cha mfano wa harakati za Uislamu Tanzania nzima. Kilianza, kimesikika, kimevuma, na ndio maana tulianza kupokea wageni wakuja kujifunza. Tumepokea wageni kutoka Tanga, kutoka Pemba, kutoka Singida, kutoka Arusha, na wengine walikuwa wamepanga. Na nilikwambieni siku moja darasani tujitayarishe kuwa na wageni. Sasa watakuja wageni. Kuna kipindi wanaweza kutuvamia hata mikoa minne, kila mmoja ajitayarishe kupokea mgeni. Wanaweza wakaja nikawaaloketi, we nenda kwa fulani kalale, we nenda kwa fulani. Walikuwa wanakuja kujifunza. Tunafanya fanyaje hizi harakati, tunazipeleka namna gani? Hilo ni moja. Lakini Thaqib ilikuwa ina kitu kingine kimeanza, vyote vilikuwa vimeanza, havijastawi, kutengeneza udugu wa Kiislamu. Mpaka tulianza kuzoea kuita family ya Thaqib. Bana, sisi ni wana family ya Thaqib. Lile lilikuwa ni jambo kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, kubwa sana. Qur'an sehemu kubwa inazungumza watu kushikamana, watu kuwa na umoja, watu kuwa ndugu. Innamal mu'minun ikhwa. Tulikuwa tunakwenda huko. Haya madarasa ya familia, madarasa kuu, madarasa ya kati yalisaidia kujua nani anakaa wapi na hata hali yake ya maisha ni ipi. Hatukujali mtu ana nyumba yake, ana nyumba ya kupanga na nini, lakini watu wanakutana. Na hii ndio ilikuwa silsila. Nilikuwa naongea na watu fulani walikuja kunisalimia juzi, nawaambia watu wanaisikia Ikhwanu Muslimin ya Misri baada ya kuuzuliwa Mohamed Morsi na jeshi. Ikhwanu wakahamia barabarani, wamepigwa risasi, wamefanywa hivi, viongozi wao wote wamekamatwa, takriban wote waandamizi wamekamatwa, lakini wale watu hawajatoka barabarani. Sijasikiliza radio siku mbili tatu, sijui hali inaendeleaje, lakini wamekaa na resist miaka 4 hawajatoka barabarani. Na chanzo ilikuwa mtu ananiuliza, what was the force behind Ikhwan Muslimin? Kulikuwa na nguvu gani nyuma ya make? Inatisha. Chama kilichodhaniwa kimekufa hakina chochote, kimeibuka, kimechukua uraisi, kimebadili katiba, kimelivuruga jeshi.
Halafu kimekaa barabarani kina resist miezi 4, miezi 5. Nguvu gani? Usione vinaelea, vinaundwa. Nikawaonyesha document ya kulea tarbia. Tarbia. Tulikuwa tunakwenda katika kujenga tarbiyatul islamia. Na wengine walianza kuitamani, wakadhani hiki ni chama cha kufa na kuzikana. Mtu anauliza, nataka kujiunga chama chenu. Thaqib it was not a party. Thaqib haikuwa chama cha kuzikana. Thaqib ilikuwa ni harakati. It's a movement. Na tunakwenda jambo kubwa kabisa katika Uislamu. Na Thaqib kilikuwa ni kituo cha elimu. Kituo cha elimu. Tumeanza kwenye kachumba kale kadarsa, tukaanza, tukatoka msikitini. Ukimaliza darsa liisha, ilifikia mimi na hesabu le msikiti wetu wa Thaqib unapata safu 6. Baadaye nagundua kuna watu wanatoka Igoma, wanatoka Nyakato, wanatoka Igogo, wanatoka Mabatini, wanakuja Darul Ilmu, wanakuja kusoma. Si elimu kubwa sana, lakini wao waliona elimu ile inawasaidia kuwafumbua mambo fulani. Ilikuwa ni kituo cha elimu. Tulianza kupata Ijumaa zetu, watu wanatoka Magu, watu wanatoka Sengerema, Misungwi. Hebu ona Misungwi mpaka Thaqib unapita misikiti mingapi? Siku moja mimi nakwenda mjini saa 3 asubuhi nakutana na watu wa Sengerema. Jamani vipi? Sasa tunakuja Ijumaa. Saa 3 Ijumaa, saa ndo tumevuka tunakuja Ijumaa. Hawakufata mabusati. Mtu anaweza kadhani wanafata yale mabati, sijui microphone. Mtu anaweza kadhani wanafata sijui makamera ya video. Ilikuwa ni senta ya elimu. Lakini sio elimu tu. Ilikuwa ni kituo kinachochambua hali ya Uislamu Tanzania na dunia nzima. Mtu akichanganyikiwa huko Misri kunaendelea nini, anajua nikienda Thaqib nitaelewa Misri, Marekani, wapi kunaendelea nini, Tanzania kunaendelea nini, nitajua tu. Anakuja kupata analysis, social analysis ya mambo yanavyokwenda, yawe ya siasa, yawe ya dini, yawe ya nini. Ili mradi mtu akitoka Thaqib anaona kama anaishi leo, haishi jana, anaishi leo. Lakini Thaqib pia ilikuwa ni kituo kinajaribu kuwapa watu nini wanasema stadi za maisha. Kwa nini mtu binafsi ana matatizo yeye na mkewe? Kwa nini tuna matatizo ya uchumi? Kwa nini tuna matatizo hatuelewani? Kwa nini kuna hiki? Kwa nini kuna hiki? Lakini mwisho kituo kile kilikuwa kimeanza kuwa ni kiungo cha Waislamu Tanzania nzima. Kiungo cha Waislamu Tanzania nzima. Thamani kubwa kabisa ya Thaqib, thamani ambayo Waislamu wangeacha mambo yote wakabakia na haya yote, wangeacha yote wakabakia na hii thamani kubwa kabisa ya Thaqib. No. Lakini sio tu kiungo cha Waislamu, lakini la mwisho kabisa palikuwa ndio mahala peke yake Waislamu wanyonge, ilikuwa ndio mahala peke yake pa kupaza sauti zao. Dhulma za Waislamu katika nchi hii, mahala peke yake ambapo mtu akija ataeleweshwa, atawekwa wazi, ilikuwa ni kituo chetu cha Thaqib. Ndio utazungumza mambo ya katiba, utazungumza mfumo Kristo, utazungumza brainwashing, utazungumza sijui nini. Leo migogoro iko Chadema, kina Zitto Kabwe wameuzulishwa kwenye chama. Mtu angekuja Thaqib kujua huyu Zitto na Chadema wakoje. Ndio mahala Waislamu walikuwa wanaweza kusema, kupaza sauti zao, na kafiri akasikia Waislamu wamesema.
Maonevu, dhuluma, manyanyaso, sijui nini yalikuwa yakizungumzwa katika kituo cha THAQIB. Tulianzisha taasisi ya recording ya mambo ya video, na elimu ya pale THAQIB imekwenda mbali sana, mbali sana. Hii kamera bwana, kama ingekuwa ni kitu hai na chenyewe kinawajibishwa, kingepata thawabu nyingi sana, lakini yamekufa yote. Kama yapo ya ujanja ujanja, ya kubabaisha babaisha, hayana mwelekeo, ya kisiasa siasa, kwishi lilia mbali, yote yamekwisha. Sasa kila mkikutana ni wewe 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 wewe, huyo huyo huyo, lione lione lione. Kumetokea nini? Wakati na nimeugua sasa na kwenda Dar es Salaam, amekuja ndugu yetu. Jamani, msinisumbue, hebu waambie watu wasiingie tena, msinisumbue, hii kazi ni ngumu, concentration. Unaona sasa, wakati naugua niko CF, nimeijiwa na kwenda Dar es Salaam, nililia sana. Mtu wa kwanza wa THAQIB baada ya salati subuhi, mtu wa kwanza wa THAQIB kuja hospitali nafunga mizigo alikuwa ni ndugu yangu Musa Omari. Mkipata nafasi mtamuuliza hali aliyonikuta nayo. Sikulia na mwacha mama Mwange. Au sikulia kwa sababu naondoka na mwacha Mwalimu Zabibu. Nilimweleza Musa Omari wapelekee Waislamu wa THAQIB, kwa maana ningekuwepo ningewaeleza mwenyewe, lakini mithali umekuja na sina nafasi ya kukutana nao, wapelekee salamu zangu. Bahati ratiba ilipangwa kwamba nikitoka hospitali nipite THAQIB niagane na Waislamu, nikapita. Hali yangu mbaya, nimedhoofika, siwezi kuongea sana. Nikawaambia nimemwachia Musa Omari wasia wa mambo haya matano. Nimemwachia Musa Omari wasia wa mambo matano. Nilisema kwa hisia kali sana, kwa feelings. Mengine nimesahau, nakumbuka matatu. Kwanza nilimwambia Musa Omari, kawaambie watu wa THAQIB, kawaambie haya ambayo nimetanguliza kusema, haya mambo 1 2 3 4 5 6, waeleze, wakumbushe thamani ya kituo cha THAQIB. Lakini la pili nililomweleza Musa Omari, nikamwambia vitu vyote chezeeni, no? Lakini tahadharini, msichezee udugu wa Kiislamu. Wahimize wenzako wadumishe udugu wa Kiislamu, wahimize. Madarasa ya familia ni muhimu, yaendelee. Yalikuwa yameanza, hayajawa mazuri, lakini yangekuwa mazuri, yangekuwa mazuri tu. La pili, waeleze udugu wa Kiislamu. La tatu, wakanye. Kumeanza kujitokeza THAQIB tamaa ya mali, ukubwa na madaraka. Wakanye wenzako, kanya. Namweleza Musa Omari, mjumbe wa kamati kuu, wakanye wenzako, naanza kuona dalili za tamaa ya mali, tamaa ya ukubwa, tamaa ya madaraka. Wakanye wenzako. Namwambia Musa Omari, nimekaa naye kwenye vitanda vya wodi ya CF, nikisema neno moja, la pili nalia, nashindwa kusema. Wakanye wenzako, kuna kila viashiria vya tamaa ya mali, tamaa ya ukubwa, tamaa ya madaraka, naiona, naiona. Na haya nayaona, hatua za mwisho naugua, naondoka. Ningekuwepo ningeyashughulikia, na pengine tusingefika hapa tulipofika.
Mambo mawili nimesahau, najaribu kuyakumbuka, nimesahau. Unaona? Nikampa usia, mshikamano, udugu. Leo natuhumiwa nimevunja darasa, nimeparaganisha watu. Nitaeleza, mnivumilie. Kasema mwenyekiti, mnivumilie. Nikampa usia, ulisomwa tu, habari ninazo, ulisomwa kama barua ya mchumba. Ewe kuna usia hapa, hebu sikilizeni usia. Haukusoma kama ni kitu serious, watu waelezwe, watu wa nini. Kwa nini usia Waislamu? Kwa nini haya yanayotokea sasa hivi THAQIB, mimi nimeyaona miaka mitatu nyuma. Miaka mitatu nyuma nimeyaona. Miaka mitatu nyuma, 2011 nimeanza kuona viashiria vilivyozaa milipuko hii. Miaka mitatu nyuma. Sikushtuka mimi milipuko ile, toka we kamati kuu, toka pe, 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 tete. Sikushtuka. Miaka mitatu nyuma, moja ya sifa ya uongozi, kiongozi anayeongoza jamii ya watu, moja ya sifa yake ni kuwa na vision, kuiona kesho. Ukiwa na kiongozi haioni kesho, ni matatizo, ni upungufu mkubwa sana katika uongozi. Anakwenda tu na umma kama gari bovu limekatika steering road, litakapokwamia ndo huko huko, haoni kesho. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliona kesho. Kuna kipindi alikaa anawaambia maswahaba, sayati zamani. Sayati zamani maana itakuja zama, kesho, kesho kutwa itakuja zama, ninyi Waislamu mtanyonyorana wenyewe kwa wenyewe. Hizi hadithi mashuhuri. Kipindi hicho ile solidarity na unity waliojenga maswahaba, swahaba anashtuka, maana anaona umoja wao, umoja wao mkubwa kabisa, anauona ule umoja wao. Halafu huu umoja utakuja sambaratika, haimuingia akilini. Ya Rasulullah, maana ingekuwa hawamuamini na wangemuuliza unasema kweli? Yaani wangedhani mtume anasema uongo. Umoja huu na udugu huu tulioujenga huu, hivi mtu ana hivi mtume itatokea sisi tukasambaratishana? Sasa wanamuuliza hivi, disturbance leo bwana. Mimi Alhaji, disturbance hivi wakati huo haya yakitokea, Waislamu watakuwa wengi ama wachache? Mtume anasema watakuwa wengi kuliko nyinyi. Maki wanashangaa itatokea kweli udugu tuloufunga huu itatokea? Watakuwa matajiri masikini saa watakuwa matajiri kuliko nyie. Kwa nini sasa watafika hapo? Mtume akasema mambo mawili: watapenda dunia, watachukia mauti. Anaeleza mtu kiongozi wa umma, anaeleza viashiria vya dunia inayokuja. Wanamuuliza maswali magumu, lini kitakuwako kiama? Wanaomuuliza wanatarajia aseme kitakuwa tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2013 saa 3:05 kitakuwa kiama. Wanatarajia kujibiwa hivyo. Anasema siku ukiona amana kapewa mtu asiyestahiki, subiri kiama. Siku ukiona amana ya watu imeshikwa na watu wasiostahiki, watu wasiofaa, subiri kiama. Sasa swali la jumla ni Muadh bin Jabal, ya Rasulallah, sasa mimi sahaba wako ikinikuta hiyo siku nifanyeje? Sasa tafuta mti, tafuta mti, abudu pale chini ya mti mpaka ufe. Tafuta mti, abudu chini ya mti mpaka ufe.
Kwa maana zama hizo sasa ndizo zama atakuja Dajjal. Akaanza kueleza Dajjal kesho. Na mimi sikukaa na ninyi kibubusa, nilikuwa natizama kesho, kesho. Mwaka jana mwezi wa 9 tulikuwa na shura kuu hapa ya IPC. Mtanuia radhi wanaochukia IPC. Wanaochukia IPC watanisame bwana. Mimi IPC tulikuwa na shura hapa ya IPC mwezi wa 9. Wakati tunasubiri chakula cha mchana, tumemaliza kusali dhuhuri, chakula bado tunasubiri chakula. Ndugu yangu mmoja, yeye ni mtu wa Moshi, ananihadithia vurugu zilizoko kwenye shule yetu moja ya Kiislamu kule Moshi. Akanihadithia bwana, vurugu vurugu, wanapigana leo kiongozi huyu, kesho huyu, wanatwangana. Alivyomaliza nikamwambia, na sisi hapa Mwanza zinakuja vurugu zaidi ya hizo. Tukisambaa muulizeni, na sisi hapa Mwanza zitakuja vurugu kubwa zaidi ya hizo. Halafu nikamsisitiza, bahati mbaya sisi bwana hatukai sijui kisomi niseme. Nikamwambia haya nilokuambia leo, tafuta daftari lako yaandike. Andika kwamba leo Ustadhi Ilunga amenambia hili na hili na hili na hili. Andika. Sijui kama aliandika. Maana juzi nimemtaja hapa akashtuka. Akaona ustadhi anataka kunisakizia nini? Maana makaa hofu hofu, woga woga. Nikamwambia andika. Tunafikwa na milipuko mikubwa kuliko hiyo unayoizungumza, mikubwa kabisa. Kwa nini? Mimi migogoro niliiona zamani miaka 3 nyuma. Si unaona vizuri eh? Si mipya, nikisikia fulani kampiga dafla fulani fulani mipya. Si kitu kipya, ni kitu miaka 3 nyuma ilikuwa lazima itokee. Sasa tume iliniuliza swali moja, tume, kama wewe ustadhi ulijua huo mgogoro na wewe ndo mwalimu wetu na nini, ulichukua hatua gani? Ilikuwa ni swali katika tume. Ulichukua hatua gani? Uliona kabisa tunasambaratika, wewe ulichukua hatua gani? Nilichukua hatua zifuatazo. Kwanza, nilichukua hatua ya kutahadharisha kwa viongozi wenzangu mmoja mmoja. Nimetoa mfano wa mtu mmoja, ndio nimemtaja, nikamwambia tutasambaratika kuliko hiyo shule unaizungumza. Kila kiongozi mwandamizi wa THAQIB, labda niseme kila kiongozi, viongozi wengi waandamizi wa THAQIB, niliwaonesha kiashiria kinachoonyesha tunasambaratika. Ilikuwa ni man to man dawa, mtu na mtu, dawa ya mtu na mtu. Watu wakapuuza, wakapuuza. Hatua ya kwanza ikanichukua muda. Hatuendi sawa, tunasambaratika jamani, tunasambaratika. Watu wakapuuza. Naona. Hatua ya pili nikaomba kikao. Ya pili kikao, naomba sasa kikao cha mimi na ninyi, sio wanadarasa, viongozi wenzangu waandamizi, naomba kikao. Ndugu yangu mmoja akakipa jina kikao cha ustadhi. Ikawa kila mkikutana yeye sasa anafanya kazi yangu mimi. Namshukuru sana na Allah amlipe kila la heri. Kila tukikutana anakumbusha kikao cha ustadhi. Jamani, kikao cha ustadhi. Miaka imepita miwili. Miaka miwili, kikao cha ustadhi, kikao cha ustadhi, kikao cha ustadhi. Haya sio ya kuzungumza vijiweni, sio ya vijiweni. Wako watu wamezoea mambo ya maana kuzungumza vijiweni. Mtu amekaa kwenye vijiwe vya dagaa analipuka tu Pentagon, Pentagon, Pentagon. Sio mambo ya vijiweni, yani mambo serious, mambo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake ni mambo serious. Hamuongei vijiweni.
Mambo makubwa. Nikaweka sharti mbili, naomba kikao changu kwa sharti mbili. Make sharti zinaonyesha seriousness ya jambo lenyewe. Hili jambo ni serious. Moja, nikasema wajumbe wote wahusika tutimie, asipungue hata mmoja. Isiwe mmoja tena anasema hao alisemaje? Kila mmoja asikie from the horse's mouth. Sasa baadhi ya wajumbe waliohojiwa na tume waliojiwa, Ustadhi Ilunga alitisha kikao mkakataa, wengine wakaapa haki ya Mungu, masafi ya Mtume, dini yangu Islam, naelekea kibla. Ustadhi hakutwita tukakataa. Ni kweli hajui, hakuambiwa kama niliita kikao, kadanganywa. Kuna habari alipewa za kumjaza pressure, nyingine hakupewa. Hili la kikao hakuelezwa, hajui. Wahusika wapo hapo wananisikia, wanajua niliitisha kikao miaka miwili kinafanyiwa mizengwe, lakini mimi sikujua kama mizengwe, nimekuja jua mwisho mwisho hapo. Tunakwenda mkutano mkuu wa tarehe 16 ndio nikajua, ala, kumbe miaka yote kikao kinapigwa mizengwe, mizengwe tu, miaka miwili hakiitishi kikao. Nikaona sasa kikao changu na wenzangu waandamizi hakifanyiki. Ikatokea bahati mwaka jana mwezi wa 9, ile shura ya IPC ile, tulivyomaliza mambo yetu, mkutano wetu umekwisha, tukawa na mkutano wa pembeni. Nikaona ni fursa nieleze ninachokiona, nieleze katika kikao kile, na wenzetu wa Dar es Salaam wapo, Waislamu wenzetu na ushirikiano nao wa mkoa wa Dar es Salaam wapo. Jamani, na mazungumzo, tuwe na kikao, tuna mazungumzo. Wale waliohudhuria semina zetu zile, kuna sifa za mwanaharakati na kuna sifa za kikundi cha nini. Moja ya sifa katika kikundi cha harakati ni kukosoana kwa nia njema na njia nzuri. Tumekamilika, wakubwa wetu Dar es Salaam wapo na si wenyewe tupo. Kabla tujasambaa, tutumie fursa hii nizungumze hatari tunayoiendea. Kweli tukakutana na wakubwa wetu Dar es Salaam wapo. Nikasema wazee, tumekutana hapa, nasema tuna ufa hapa, hapa tunao ufa. Sikumaliza maneno Waislamu, sikumaliza maneno. Hakuna ufa hapa, hamna ufa hapa, ni tofauti ya mawazo, lakini sisi ni safi kabisa. Nikanyamaza. Si mnanielewa sijui. Maana nauliza mnanielewa? Miaka 17 mnielewi. 17 mnielewi, msiseme mnanielewa. Miaka 17 hamnielewi. Ndio nauliza mnanielewa? Nikaambiwa tuna tofauti ya mawazo, hatuna ufa. Si mama zangu mnanielewa? Maana nyinyi ndo mnapigagwa propaganda. Ha, huyo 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 huyo. Hatuna matatizo hapa bana, hapa mambo safi, ni tofauti ya mawazo tu. Nikakaa kimya. Nikakaa kimya. Allah amenisikia. Ya Allah fashhad. Allah kuwa shahidi, nimefanya juhudi zangu, nimeshughulika. Kumbe watu wana mpango maalum na wanajua tukiitisha kikao mipango yetu yote itavurugika. Umwitishie kikao Ustadh Ilunga, mission zote zetu zitavurugika zote. Alafu leo nimegeuziwa kibao. Najua ni Ustadh Ilunga vuruga watu, damn it. Kula vifaranga vyake. Mimi nile vifaranga vyangu kwa lipi? Watu mmepigwa propaganda, propaganda, mmechanganyikiwa. Sasa hakufanyika. Nimetahadharisha kuna ufa, nikaambiwa hamna ufa. Tunakwenda vizuri hapa bwana, vizuri. Niliona nini? Nini nilikiona?
Mpaka nikaona hatari. Niliona nini mpaka nikaona hatari? Si nakupelekeni polepole. Maki kiongozi nimesema unaona kesho. Niliona nini mpaka hapa? Kosa langu nini mimi? Nini kosa langu? Mpaka nazozomokewa, natukanwa, unajua ustadhi ndo alitupa mission. Sasa wewe ningekupa mission ya kwenda Alshababu, si umenifunga? Nakupa tu mission ya kunusuru kituo, unakwenda Ibwaga kwenye kadamnasi. Ningekupa Alshababu, si leo niko Butimba na uzea Butimba, na wewe unakuwa shahidi upande wa makafiri. Sasa watu wakanifata, unajua ustadhi, tutasambaratika, usiseme hadharani. Nimefatwa kikao hiki mpaka kuitishwa, mimi mwenyewe nimefatwa na washenga, wanajidai wana huruma na mimi, wana huruma na kituo, wanajidai waongo, wanafiki wakubwa. Unajua ustadhi, ukaenda sema pale tutasambaratika tu. Lakini mimi nimesemwa hadharani bwana, sipo. Sasa uadilifu na mimi nikaseme hadharani, si wote tuseme hadharani. Kusambaratika nisione mimi, na hao waliokuiteni wakakupandikizeni propaganda walipasha kuona mapema huku tunakokwenda tunasambaratika. Labda kama walikuwa na hakika sirudi au nitarudi kwenye jeneza. Labda kama walikuwa na hakika ustadhi